Atuepushe na propaganda hizi zinazoenea, kwa sababu sasa hivi hizi propaganda zinaanza kuingizwa mahali pagumu kidogo, baada ya kuambiwa fitna hii inayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kuwaradi mashia imeanzishwa na mawahabi, na mawahabi ni magaidi, mawahabi ndio wale wa Kibiti, mawahabi ndio wamefanya fujo sijui wapi na wapi na wapi. Hii yote hii kuna kitu kinatafutwa hapa, lakini hapa atafutwa Wahabi, anatafutwa ni Muislamu. Ndugu zangu, wewe kama unaamini Abubakar ni kiongozi wako, wewe kama unamwamini Umar ni kiongozi wako, wewe kama unamwamini Uthmani ni kiongozi wako, wewe kama unamwamini Ali ni kiongozi wako, wewe ndio Wahabi, wewe ndio gaidi kwa maana yao. Kwa hiyo ukimtetea Abubakar wewe ni gaidi, lakini hatutaki kusema mengi. Sasa wewe wasema hawa ndio mawahabi waliopindua nchi, mpaka leo watu wanaishi kwa hofu kubwa. Ni nani katika nchi ya Yemen? Nigeria imetoa waraka rasmi wa serikali kupiga vita ushia ndani ya Nigeria baada ya kujijenga mashia kujifanya wanataka kuchukua nchi, na kiongozi wao anaitwa Zakzaky akajifanya yeye ataka kupindua nchi. Nigeria ikatoa waraka rasmi wa serikali kufuta kikundi cha ushia katika Nigeria. Kwa hiyo wewe utaka kusema mawahabi ndio wanafanya vurugu, wa mawahabi ni Boko Haramu. Mawahabi wako wapi na vitu kama hivyo eh? Kwa hiyo hii kuna vitu vinatafutwa, kuna watu hapa baadaye watakuja kukamatwa mmoja mmoja, mjue. Lakini kila anayemtetea Abubakar na Umar na Uthman ndio gaidi huyo, mjue. Kwa hiyo kuna mtego unatengenezwa na kutishiwa watu maisha, kwa sababu hili kundi la ushia ni mtandao mkubwa duniani, ni mtandao mkubwa wa kimataifa. Sasa halitakiwi kuguswa hili kundi kwa sababu lina mkono mkubwa sana. Lakini Wahabi wanatukanwa kila siku, wanafedheheshwa kila siku. Hakuna aliyesema kwamba mdahalo huu uishe kwa sababu wanatukanwa, hawa ni Waislamu, wakae pamoja wazungumze. Mawahabi waache watukanwe, lakini Shia ndio walindwe. Kwa hiyo tuangalieni ndugu zangu, hii ni fitna. Tuswalini na kumwomba Allah ituepushie mbali, Allah tukinge nayo fitna hii. Na haswa hata sisi tunaozungumza, usione kwamba twaishi kwa salama. Ukishataja hili kundi tu ujue wewe ni wanted. Na nawaambia kweli, mfahamu hivyo, kitu kama hicho muelewe. Sisi tunaongea kwa lillahi, tunataka radhi za Allah, tunawatetea masahaba, lakini kuna watu hapa roho zinawauma, watatafutwa watu mmoja mmoja, lakini hakuna neno. Kama tutakufa kwa ajili hii, basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe shahada kwa ajili yake.